Atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amen. Inatosha. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa nini?
Kweli.
Roho wa kweli. Amen. Roho wa kweli akija akiingia kwako, ukiachana sasa na shetani, ushamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani atakuwa ameondoka, Roho wa kweli ataingia kwako. Akishaingia kwako, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Amen. Kwa hiyo sasa tukiona wewe haupo katika kweli, ina maana uongozi na kweli. Ina maana kuna nini anayekuongoza? Shetani, baba wa uongo. Amen.
Amen.
Huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hutanena kwa shauri lake mwenyewe. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Kwamba Roho akishaingia kwako, Roho hawezi, anakuongoza wewe katika kweli. Pia yeye haneni kwa shauri lake mwenyewe. Amen. Ananena kwa shauri la nani? La Mungu. Roho wa Mungu, Roho wa kweli. Amen. Akiingia kwako, ina maana ananena kwa shauri la nani? La Mungu. Kwa hiyo kwa unayoongea wewe yatakuwa yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na endapo hutakuwa na silaha hii ya kweli, ina maana utakapokuwa unaongea itakuwa inatoka kwa nani? Kwa shetani. Ina maana utakuwa ni muongo. Amen. Shetani atapata nafasi kwenye maisha yetu kama tusipokuwa nayo hili silaha. Amen. Shetani anapata nafasi kwenye maisha yetu. Amen. Shetani akitawala akili zetu, tutaishia kutenda mabaya kama yeye. Amen. Tumeona pale nyuma kwamba ni muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa endapo hatutakuwa na sisi na kweli, wala huyu Roho wa kweli hatakuwa ndani yetu kutuongoza, ina maana tutakuwa tunatenda mabaya kama nani? Kama yeye. Amen. Hiyo ni silaha ya nini? Ya kwanza. Kwa hiyo unapokuwa katika maisha yako, jua kwamba una vita. Amen. Hapo ulipo una nini? Una vita. Sasa ili vita hiyo uweze kuishinda, inabidi uwe nazo silaha za Mungu, sio silaha za kibinadamu. Amen.
Amen.
Na silaha hizo za Mungu, silaha ya kwanza ni kweli, kama tulivyoweza kuiona hapo. Hebu tuingie silaha nyingine. Ile Efeso 6 ile mstari wa 14 anasema mkivaa kweli kiunoni na nini? Waefeso 6 mstari wa 14. Mkivaa kweli kiunoni,
Waefeso 6
dirii ya haki kifuani. Hali imejifunga dirii ya haki. Alipata nisomee.